President of Kenya is Kenyatta. What about the president of Zambia?
Zambiata.
Eh?
Zambiata.
Baby, baby.
If the president of Kenya is Kenyatta, what about the president of Zambia?
Zambiata.
Eh?
Zambiata.
She's worse?
Yes, she's worse.
How are you?
I'm fine.
Ah, she's fine. Let's discharge her. Oh, I'm coming back.
Doctor, doctor.
Doctor! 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 Doctor!
Doctor.
What is this?
Get out. Go! Go and hustle like other men out there. Here are your belongings. It's been 2 years and you have never improved. Go.
Indeed, I've been a burden to you. I'm very much sure when I leave these premises, you will be relieved. Forever in my heart, I will cherish you. This is the last day of you seeing me. You will never see me again in your life.
Wait. WAMBY, I'm sorry.
But you have told me to leave. You have said I leave.
I'm sorry.
I'm stressing you.
You know what?
Let me just go in the street.
Please don't, please. No man is perfect. I know you're going to try this again.
Really?
It's okay. Okay.
Ah, Yeah, ni mimi.
Oh, aya, ni wewe? Ah, good, good, good.
Yeah.
Ah, ingia tuende baba. Eh, hey, tunaenda wapi?
Hapo tu chini car wash.
Car wash.
Eh.
Eh, ama tufanye aje? Si tucheze offline.
Ah, hata niko na discount. Niko na discount.
Ati discount?
Eh.
Ya percentage ngapi?
70.
Toka, toka, siwezi fanyia 30. Toka, toka. Toka, siwezi fanyia 30. Hiyo ni mzigo uko nayo. Toka, nifungie mlango.
Kai. Eh.
Watu wanasumbua watu hapa.
Sana jamu.
We enda.
Yaani niko na ofa na anakataa.
Alafu babe, nataka
Hey, karibu.
Odi odi WAMBY.
Hey.
Ah,
Ah, WAMBY.
Jaluo.
Hey.
Jambo. Niaje bana?
ah, niaje?
Rada mtu wangu.
Masiku bana bro, umepotea bana.
Kush. Samuel. Ah, niaje? Hata nilisahau ladies
Hizo.
Na umekuwa bana.
first. Eh?
Wah!
Ah.
Mambo baby girl.
Habari bana man.
Ni chest bana, chest umebeba bana.
Huyu ni mama.
Oh.
Bibi yetu.
Mambo. Eh.
Majoka.
Kwani rada ni gani?
Babe. Ah, wewe ni nini?
WAMBY kwani rada bana mzee?
Siwaambie wewe manini magina. Simtulie.
Acha chemshie kanini.
Kanini? Hatujapika.
Eh, WAMBY kwani uliamua tu uende Uganda, uvuke boda.
Ah, watu tunawajua sana wanakuja juu ya chakula.
Eh, shangazi.
Kazi.
Hey, yawa.
Na simkae chini babe, huku ni kwao ama ni kwetu?
Shangazi kwani umetoka Bondo bana.
Tulisahau Uganda tunaanzanga na maombi.
Hadi chakula.
Wabilianga, nasikianga wanafanyanga hivi. Mambo.
Huyu si Muganda bwana.
Kwani nini ulioa bana? Hata mchezo bana.
Babe, ande marafiki zako.
Eh.
Kwani ulikuwa umeona nini hapa?
Acha bana WAMBY bana.
Wenyewe wamepotea, walikuwa wanataka kupoteza. Wananishautiwa ukiwa hapa.
Nyinyi wa China.
Nyumba ni kubwa bana. Kwa brother unapiga hadi sana.
Na sipiki. Nimesema sipiki, kuleni mushene.
Ai.
Nini tena?
Umewachagua unitaki, si ndio?
Ai. Baby girl,
Hata nimeenda.
Ni nini ya?
baby girl. Baby. Baby.
Acha nichukue shangazi.
Baby. Baby. Baby.
Ah, babe, babe.
Niongeleshe tena.
Baby.
Sasa mnaona.
Nilikuwa nimesahau na bado.
Amerudi.
Oh, amerudi ya.
Oh.
Kama ni hivyo acha sisi tuende.
Nini bana?
Acha tuende WAMBY.
Tusiende babe. Ha?
Bagra.
Tusiharibu ndoa, acha tuende. Baby girl, bye.
Ashemeji.
Shangazi. Shemeji amesha.
Mnamuita shemeji shangazi.
Bye. Bye. Salimia Museveni.
Shashasha. Unai. Oh, no maana kwa brother yangu hatutaikuja tena wala. Sasa hivi ni gani?
Tena unaleta mimi unaonanga marafiki zangu wakikuja huku.
Mbona unachachisha?
Mimi sitaki.
Pole. Sitawaita.
Niache.
Wakataza. Nyinyi msije kuja hapa tena. Fikiri yako. Yeye amenizoea sana. Amenizoea sana huyu. Yeye amenizoea.
Ni nini unapiga hii mlango kama caretaker?
Habari yako?
Habari yangu hautaweza. Unasema
Hii kitu nitakata.
kitu gani?
Hii kitu
Achanga ujinga bwana. Unakata hiyo kitu imekufanyia nini? Usipite pite ukibisha mlango wangu hapa.
Uta tuliingia kwa hii plot juu umeweka wifi.
Na kuringia na nani? Si uweke wifi pia wewe. Hii wifi yangu imekufanyia nini?
Kwani ulipea bibi yangu password?
Wewe jiuliza amepata password aje? Juu kupata password lazima alikuwa amekuja hapa.
Na sasa
Si umweke password yake basi. Wewe weka wifi usinibishie mlango.
si akifika kwa nyumba ishiki, inabidi akae kwa nyumba yako.
Eh, amuuliza alipata password aje? Si ati unaniuliza mimi.
Kila saa ako TikTok, kila saa ako TikTok. Oh, Jaluo ni mzuri, ako na roho nzuri.
Si ako TikTok juu hauna haja na yeye. Atakuwa haja ako na haja na wifi si wewe. Bana mimi usinibishie mlango hivyo.
Usinipoint, mimi nilitairi bana.
Bana ikwe umetairi hujatairi usiabishe hii mlango.
Mimi nilitairi bana. Mimi usinipoint bana, mimi nilitairi bana.
Bana usibishe hii mlango Tom.
Wewe.
Tutakosana vibaya.
Mimi ndio wewe ndio unanikosea.
Na ukosea juu ya na siweke wifi kwako ama kuwa busy na girl demu wako.
Wewe unanikosesha amani. Si ha.
Si tunaacha dema na boeka kwa wifi unasema ako busy na simu.
Unafikiri niko na kazi, sina kazi ya kufanya.
Si hauna kazi na yeye ndio maana ako kwa wifi.
Sina kazi ya kufanya.
Usibishe hii mlango tena. Usibishe mlango hii tena, hii mlango Tom.
Omera bana, wewe uko na mchezo.
Usinibishie mlango. We si caretaker wa hapa ati wifi wifi. Dema anapenda TikTok si wewe. Usishike hii mlango yangu. Kama unataka nikuweke wifi pia wewe sema. Usishike hii mlango. Umejua wewe unadharau watu kwa hii plot.
Ah, mimi sikuwa na maneno.
Usibishe hii mlango. Usiniambie usikwe na mlango venye umegonga hii mlango.
Nilikuwa namwambia anakuja kwa nyumba mapema.
Usiniambie
Sasa hata shinda hapa na wewe una bibi.
mimi niambie bibi yako toka kwa wifi mapema.
Wewe si pia una Wewe una bibi, si wewe pia una bibi na unakaa.
Wewe ndio unafaa ukuwe busy na yeye, akikuona atakuwa ametoka. Niko na bibi na niko na wifi na bibi yangu ako busy na mimi kuliko wifi. Bana usibishe hii mlango tena.
Wewe si hujaoa wewe.
Usibishe hii mlango tena. Tumeelewana? Usijaribu.
Sikuwa na ubaya. Lakini
Niambie bana usijaribu.
wachana na bibi yangu ya. Babe, is the food ready?
Yes, it's ready.
Wow, bring it. Ah.
Bath. I wash my hands.
Yeah.
Hygiene.
Exactly.
Actually.
Yeah. How was your day?
Fine.
Let me bring food.
Okay, thank you in advance. Fantastic. Coca-Colastic. Sprite. Hey. Stonistic.
My man, my man.
My woman, my woman.
Yeah, welcome home, babe.
Oh, thank you. It is
I made your favorite. Yeah.
Wow.
Yeah.
It looks delicious. It sounds delicious.
Exactly.
It smells
delicious.
Babe, what is this? What is this?
Are you mad?
What is this?
WAMBY, are you mad?
What is this, babe?
Huh? Idiot.
What are you doing?
Man up. From now henceforth, I won't be getting you food. Don't even help. Food, food.
Surely.
Surely what? Go look for food like other men. I can't be raising a big child.
You call me a big child?
Yeah, you're a big child. What will you do?
It's okay. Thank you.
Get me food.
Thank you.
For what?
Thank you for everything.
For making you useful. Please, if I come back.
Just because you paid the rent of this house last month.
Where were you to pay? Idiot.
Destiny. So this is the way. You pour me some water, not even some, a lot of water. Destiny! Come on! Unajifanyanga mjanja.
A few moments later.
Ah, Wabilianga. Bwana, mimi pia nimekaa tu hapa bana. Umetembea aje?
Hey, ni kubaya bana wewe. Leo uko na fomu?
Sina bana, simi hata nimeomba nani. Jaribu bana, hiyo unga kadogo bana na nani Erima ako tu na ugali na amekataa kutusaidia hata kidogo.
Ah, huyu anakuanga mchoyo bana. Hajui la maisha ya comrades bana.
Mungu atatenda bana.
Mimi lecturer ametusumbua class bana.
Kwani leo umekuwa tuna class?
Eh. Sema kuchoka. Mimi nakuwa nafikiri umepata ka kitu.
Hakuna. Mungu atatenda tu.
Yaani kuinama.
Yeah.
Tulale tu.
Wabilianga. Wabilianga. Kwenda kamoja amelala. Tom. Wabilianga. Wabilianga. Nasikia nini?
Nini?
Usikia harufu ya chapo?
Anga ni jirani.
Bwana. Tom. Wabilianga, hii ni tabia gani bana? Si ni chapo, nasikia harufu ya chapo bana. Bana, umeanza aje na tumeishi hapa vizuri na wewe bana? Tumeanza hii imeanza aje bana? Yaani bana unakula nje hadi yenye imebaki unalala nayo kwa mfuko.
Si hata wewe unapikanga peke yako hapa.
Ah, usiniambie mambo ya kupika bana.
Si hata wewe unapikanga peke yako, acha ikuwe draw.
Hata kwa tunaishi hapo draw gani?
Acha ikuwe draw.
Draw gani?
Mimi kuna siku nakuja ni
Unalala na chapo kwa mfuko, Tom.
mara ngapi unapika saa 11? Juu unajua nitakuja saa 2. Unaosha vyombo.
Bana Tom, ya kuna siku nimewahi pika saa 11. Bana unalala na chapo kwa mfuko. Ah bana, kila mtu basi mama yake amrentishie nyumba bana. Ati ulikuwa na class. Uishi kivyako niishi kivyangu ati draw. Mi kuna siku nimelala na ugali kwa mfuko. Ah bana, hata ukikula bana kibaki unapatiana watu wanakula. Mi nalala siwezi lala, harufu ya chapo kila mahali. Ah bana, tutaishi hivyo bana. Ah, sitaki, hatutaishi hivyo.
Tuishi tu.
Unalala nayo kwa mfuko. Si ungeniambia hata imebaki kidogo nikule. Mi siwezi lala, usingizi imepotea juu ya harufu ya chapo.
Unajua tuwezi afford nyumba.
Hatuwezi afford aje hiyo bana, chukua tu vitu zako uende bana. Mi nimekuhost nikidhani wewe ni mtu wa maana bana, chukua bagi yako uende.
Unakula
Ah, chukua bana, tusikosane. Enda class.
hizi.
Ah, hatutaelewana Tom. Chukua vitu zako uende, enda uishi kwa sijui hostel sijui nini.
Hii chapati ilikuwa moja tu.
Bana, chukua bagi yako uende.
Nikakunywa na maji nikaweka.
Leo kesho utalala na unga kwa mfuko. Enda. Enda bana.
Na lazima
Ah, bana, usini nini kichwa.
anko ajue hii story. Umenifukuza.
Enda.
Umenifukuza juu ya chakula.
Enda ambia anko yako bana. Enda bwana.
Umenifukuza juu ya chakula.
Enda hata juu ya unalala aje na chakula. Hata nitaambia anko yako bana, enda. Hatuwezi ishi hivyo. Enda hata anko yako nitamwambia. Hey. Shit. Chapati kwa mfuko. Wabilianga. Umepangaje? Juu kuanzia asubuhi hata sioni ukiongea.
Aje.
Umepangaje? Si unajua tu nyumba venye iko, mimi natoa ya unga.
Naunga. Natoa iko na.
Tom.
Hii nimepata. Hata nimeongea na mama mboga tu.
Si kitu umeshona umechuna pale kwa mama Felix.
Sasa mtu anatoa chenye ako nayo.
Bana usilete utani hapa. Umepangaje? Mimi natoa pesa ya unga.
Mimi natoa hii.
Sasa tutakula nyanya. Mimi nitoe 170, wewe utoe nyanya. Hai. Bwana umepangaje? Natoa pesa ya unga.
Wewe umeona nini? Si mimi ndio niko nayo.
Sasa mimi nitoe mboga, nitoe unga, nitoe kila kitu. Then wewe ukule.
Basi nitume.
Nikutume?
Mimi naenda.
Bana Tom unakuanga aje bana?
Mimi ni wa kuendea bana.
Hakuna tutaona hata Uber italeta mpaka hapa. Toa pesa. Unatoa ya mboga na mafuta, natoa unga. Tunaweza pika hata mboga bila nyanya bwana. Nibebe nyanya kwa mkono, tunatoa nyanya. Kama una plan toka uende basi. Kama una plan toka uende baba. Mi nijipange nipike, utarudi baadaye ulale. Ama pika nyanya yako ukule. Acha mimi nipigie nyanya niletee ugali. Nini?
Wewe
Bwana, kama una mpango yoyote uko na nyanya, enda ukule nyanya ukiendanga. Sitatoa mboga, nitoe unga, nitoe salad, kila kitu. Ati wewe unaendea. Kula nyanya na uende. Na ushibe mpaka kesho na hiyo nyanya. Si uko na nini? Uko na courage unaikula, si ndio?
Kwani umekataa?
Bana toka uende. Sirudi hapa tu uko njaa.
We msichana, wewe nakuongelesha. We ni unafanya bwanangu asikuje nyumbani, si ndio? Ruka hapo mama. We msichana, sina kuongelesha kwani usikii?
Hey, we babe, nini takataka inafanya hapa?
Ati babe, unakubali wanite takataka eh?
Nashangaa. Katakata hata yote.
Hey, sasa una hata hujui kama sasa juu ya hii hata kama akafata mimi hata nimekuzalia mtoto hata
Yako iko wapi?
Mfurumbanya.
hujui unajua umetoa mimba ngapi?
Mfurumbanya fresh.
Kuna yenye ulinipea?
Hujakuja nyumbani mwaka mzima. Si ingekuwa hiyo mwaka sasa juu ya si angekuwa amekuzalia mwaka mzima.
Hey.
Babe, unanyamaza akinitusi, si ndio?
Na unamuita babe mbele yangu.
Wewe, check your mouth. Check your bakuli.
Check my mouth, unajua umetoa mimba ngapi?
Kuna yenye ulinipea?
Ati kama nilikupea. Unakumbuka ukienda na Sharo ama ujue najua rafiki yako Sharo? Mkienda kutoa na yeye mimba.
Wewe, huyu ni heta. Anataka aweke hizo vitu.
Hata mtoto akufanani.
Walai.
Si ndio? Na nashukungi ni Wanjoroge.
Ama
Ni Wanjoroge.
Aki baby surely.
Si unaona sasa?
Hivi tumetoka mbali.
Kumbe
Sasa after nimekuweka vizuri, nimekutibu. Unakumbuka hapo ulikuwa umegonjeka juu malaya, ulikuwa umegonjeka kaswende. Unakumbuka nikikupeleka hospitali?
Mimi nilikuwa nimempea.
Nakumbuka nikikupeleka hospitali nikutibu. Sasa juu umepata pesa umeendea huyu msichana. Hata hujui kama anaweza kuzalia. Tumetoka mbali. Tumeona hadi mtoto amekuwa miaka 4 hapa. Ama hiyo uoni? Unataka kutupa mtoto? Mimi unataka kutupa mtoto. Sasa huyu mtoto anajua yeye ndio baba yake. Sasa yeye anaona ukishikashikwa hapa na msichana. Surely. Huyu mtoto unakumbuka tukikimbizana na wewe hata ukiumwa hapa na mgongo. Eh? Usikue hivyo. Usitutupe juu ya mtoto hujui ako na wanaume wangapi huko nje juu yako. Usitese mtoto juu ya msichana.
Babe, nimekwambia je mtoto anakufanana?
Hebu utamsikiza yeye ama mimi? Mimi naweza kupea the evidence akitoa mimba.
Babe. Wewe nyamaza nani? Babe. Rada.
Hebu tuende nyumbani.
Babe.
Twende.
Babe, nataka nani akulange pesa zako?
Kumbe unanipenda juu ya pesa zangu.
Kwani nilikuwa na tulikuwa tukulia mapenzi?
Hebu toka. Toka.
Toka, umeambiwa utoke msichana.
Babe, haiko sawa.
Get out. Out. Toka.
Toka.
Toka, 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 toka. Hebu enda.
Remove.
Toka wewe usikii?
Babe, sasa imetakwaje ndakuwa naonyesha.
Umeniharibia ndoa yangu.
Kama mtu ingia kwa nyumba, ingia kwa baba.
Kujeni mpike chai.
Kuja, utakunywa chai. Toa viatu. Good girl.
Wah, uko sawa?
Eh.
Ah, leo sasa. Oh. Oh. Oh.
Gai, mimi hapana. Woi. Ah, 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 ah. Hiyo yote. Ah, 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 ah. Woi. Hapana, utaniua.
Ha?
Ah, ah. Hiyo yote. Eh, mimi hapana. Ah, ah.
Kwani umeona nini Sharon? Sharon, kwani umeona nini?
Eh, hiyo yote. Uniue. Ah, ah, mimi hapana. Acha tu niende kwetu. Hiyo yote hapana.
Ona.
Ah, ah.
Sharon.
Ah, ah, msinifuate.
Sharon, please.
Ah, ah, ah. Eh.
Si vile unafikiria.
Ah, ah, ah.
Si vile unafikiria Sharon.
Ah, ah, mimi hapana.
Hata ja nini? Hey, babe.
Yes.
Mambo.
Poa.
Guy, sasa.
Ah, ah, babe. Acha nioge kwanza babe.
Huh?
Acha tu nioge kwanza.
Unajua Mankush, wewe umekaa umekula chumvi hii dunia.
Yeah. Acha nikuambie mimi nimeikula huku nje.
Sasa nilikuwa na jambo.
Eh, unawaza nini kijana?
Unajua huyu mke wangu siku hizi simuoni vizuri.
Na kwa nini?
Ni kama inaweza kuwa anatembea huko nje. Sasa nilikuwa nataka unipe signals.
Acha nikuambie huku nje wasichana wanazurura. Wengine wanazurura wanarudi kwa mabwana zao usiku. Na wakirudi usiku hivi mke anakuja kama ameenda bafuni. Sawa, acha nikueleze kijana wangu.
Ah.
Ukiona mke amekuja akaenda bafuni direct, jua kuna jambo na ametoka mahali.
Oh.
Kama huku umejua, umejua leo. Unajua si tumekula huku chumvi, tunajua hizi vitu.
Unajua hiyo nimekuwa naona mimi nikajua ni usafi anazingatia.
Ah, hata nikwambie kama wako wanafanya hivyo, jua kuna jambo.
Si usafi. Anaosha bazinga ubwe.
Hakuna venye mtu anaweza kuja kama ameoga kama elewa, hata yeye hata mchezo.
Oh. Sawa, haina shida.
Hata mimi nifike kazini sijamaliza kule.
Sawa, tutaonana.
Hata nione niko nikimaliza, tutaonana.
Ehe. Sawa sawa.
Tutazungumza mjomba.
Haya.
Babe. Babe.
Eh?
Kuna shida?
Ah, hakuna. Enda tu. Enda tu oge babe.
Oh, sawa.
Yeah.
Haya.
Ah. Ah. Na hii si mara ya kwanza, si mara ya tatu. Sasa kesho nataka kujua anaendanga wapi. Nataka kujua hiyo kazi. Kazi yenye wanachafuka the whole day wanakuja kuoga kwa nyumba.
Kuoga si shida, mbona hataki nimguze? Anajijua. Hey, Sharon.
Leo, niache.
Sharon, ona.
Leo lazima rafiki zako wajue.
No.
Mimi niache.
Hii si kitu ya kufika mbele huko.
Hapana. Haki hapana, umezoea.
Unaona?
Hii lazima marafiki zako leo wajue.
Ah, hii ni aibu. Nikiandika mambo kama hiyo.
Hapana, si ati aibu. Si umezoea. Hii ndio hii mara ya ngapi ya nne?
Nitarekebisha.
Nimenyamazia. Leo lazima marafiki zako wajue.
Sharon, nitarekebisha.
Mimi sitaki kujua, lazima tu leo marafiki zako wajue. Juu nikinyamazia bado utaendelea.
Sasa hivi.
Leo lazima tu wajue.
Sharon, usikue hivyo.
Leo lazima wajue.
Sharon. Sasa naye kitu kidogo tu, hata kama nimefanya mara nne, ni kitu ya kwenda kuongea ongea kwa mara, kuambia tena marafiki. Ah.
In a world so wide,
Hii lazima leo nimseme walai. Hey, mara nne. 1 2 3 4. Hey, leo kitamramba. Mwanaume tu anapenda tu hey. Leo marafiki zake wote kina Delibi, kina Julie, kina nani, lazima wajue kenye waambiwa wanafanya. Ninizoea. Lazima kimrambe. Ndio wale kina Delibi.
Mimi nikamwambia huwezi ingia mbele tena utokee nyuma.
Waambie amenizoea. Saseni, aki afadhali nimewapata.
Poa.
Guy, mnajua nini? Waambie amenizoea. Imagine mara nne nikimfulia, mara nne nimepata condom kwa nini zake, vitu zake nikifua. Imagine.
Condom.
Imagine condom nikifua lazima nipate condom. Sasa ndo nimekuja mnipe ushauri.
Sasa kupata condom ndio unakuja kutuambia.
Imagine sasa si kama rafiki yenu nimekuja mnipe advice.
Kwanza wewe uko vizuri, wewe uko vizuri unapendwa. Wewe unapendwa na unafaa ushukuru Mungu sana. Wewe unaonanga WAMBY magari anapita nazo. Cheki huyu.
Wewe hajui, wewe kwanza uko na bahati sana. WAMBY angekuwa alipatia wasichana wote mimba, ungekuwa sasa uko na watoto karibu 15 kwa hiyo nyumba yako.
Wachana na mimba, wachana na mimba. Wewe unafikiria yeye anaangalianga huyu demu anatembeanga aje? Akue kwa bar, akue kwa shamba.
Kwanza unakumbuka eh?
Sasa anatumia CD, wewe unakuja
Hii ndio advice yenye mnaweza nipea, si ndio?
Kwanza unapatanga CD moja moja. Unafaa ujiulize na ni kila siku. Na CD zinakuanga mbili. Sasa unafaa ujiulize kwa siku analimaa ngapi?
Ngapi?
Na uone hiyo ugonjwa ingekuwa kwako.
Sasa hii hata ungekuwa pia uko kwa si unameza zile madawa za inakuanga H H and H and I V V.
Anakuja kutuelezea ushauri gani unataka?
Shukuru Mungu ulipata bwana.
Watu wengine
Real man, huyo ndio real man.
wanataka ukimwi.
Sasa WAMBY anapitanga na mdemu.
Uko na real man bado unapiga kelele.
Kwanza huyo jamaa huyo mwingine mwenye alala na yeye juzi. Ndiye aliua Aiso. Aiso Alikufa.
Aiso. Bwana, kweli hata nilikuwa nimesahau hata kumwambia. Mbona kunikumbusha hata pia wewe?
Mwambie ako na akili anavaa CD. Hapo hapa anaanza Wewe at least waambie ako na akili. Huyu hajui chenye anasema. Vile unaona umebeba unafikiria hiyo tu ndio umebeba ni hivi. Anaendanga na magari kupita hapo, my friend.
Nganya.
Nganya.
Inaanguka huku 100 huku inaanguka chwani.
Unaona chipu de. Kitu tu ako nayo ni ukimwi. Una get?
Kai WAMBY unanifanyia hivi. For real.
In a world so wide,
Sasa Tom, bwana mimi bwana mambo yenyu imekuwa ngumu. Juu venye unanielezea huyu dema akikuja kwangu mnakuja tuko na furaha. Sasa sijui natokeanga wapi. Then wewe msichana pia ndio umeanza maisha. Si ati lazima ukule chipo na kuku jioni. Na kama huyu jamaa kuna pesa unafurahia. Unafurahia mnacheka cheka. Pesa kama kuna unadhani ukitoka saa hii haizipata mtu.
We, hiyo story nani alikwambia?
Tom. Tom ameniambia kila kitu.
Wewe. Unatoa mambo ya boma nje wewe.
Na usidhani ukienda Tom atakosa mtu. Tom bwana, we unaenda kazi kila siku. Sasa unafaa unanunua vitu zako. Hata huyu dem akienda bado utapata dem mwingine, si ati madem wako. Utapata mwenye amekupenda na mnapendana mnaanza kuishi, si ndio? Si ati unakuamilia huyu na anakuumiza.
Na unakubali?
Ridley, ongea tu na yeye bana. Mimi nimechoka na maisha.
Mimi sitakubali kitu kama hiyo. Kama mweziishi abebe vitu zake aende, bado utapata tu mwingine, ama si hivyo Tom? Utapata mtu na muishi bana.
Si ati kila saa ngwe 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 ngwe. Sasa hii unafaa unanunua vitu za nyumba, si chipo na kuku kila saa. Na bana Tom, kama imeshindikana, wachana huyo dem aende. Hata tutakuletea dem from ushago, msichana mzuri mwenye amejua maneno ya ushago na muishi naye. Si ati utakuwa unaweka huyu jamaa na pressure. Kama unaona kuenda na enda tu, Tom atapata mtu. Unaenda kazi utapata mwenye amekubali kuishi. Aende bwana, aende, nonsense.
Wewe unakubali? Acha niende.
Aende.
Bado nakupenda.
Ni nini Tom? Tom ni nini? Si wache huyu dem aende.
Bado nampenda.
Wewe unamwambia hivyo. Wewe uko na boma.
Ah, usiniambie mambo kama hayo.
Uko na boma.
Usiniambie mambo ya kuwa na boma.
Huyu anakupea advice.
Tom,
Hana bibi, hana kitu na anakuja hapa kukupea advice za matakataka.
Tom, usiwahi niite kwa hizo solution mbaya mbaya zako, sawa?
Bado nampenda mke wangu.
Na utaua, utakufa.
Napendwa.
Utakufa vibaya sana. Wewe pia usitumie mwenzako na kuna penye unaweza enda.
Napenda. Peleka advice zako za matakataka na huko.
Hapa ndio unaweza kaa. Kama si hapa utaenda wapi?
Nani anakuambia?
Unasumbua na kuna penye utaenda.
Ah, niko na siendi. Unatuma
So pia wewe tumeachana.
Sitaki advice zako za matakataka.
zako.
Mnashikana hivyo saa hii hivyo, si ndio?
Eh.
Msiniite kwa hizo solutions za takataka. Nimekuacha na nimeenda.
Tembea, tembea.
Nimetembea, sijapanda gari, nimeenda.
Enda.
Sasa hii attachment inakupeleka aje?
Ah, si mbaya, ni kujaribu tu kucatch up na environment. Unajua hii ni place mgeni. Yeah, alafu hatujazoea ku travel travel. Yeah.
Ah, so ulisema ukimaliza hii attachment tutaenda home.
Of course. Lazima nikupeleke nyumbani, unajua?
Si ndio?
Mi nimekuchagua na nimekupenda wewe, Sharon. Hata kidogo tu.
Halo Baba G.
Hello?
Wewe tangu uendeko attachment hujai tujulia hata hali.
Hmm?
Unajua G amefukuzwa school fees, wanataka kuku tatu, mayai yenye imechemshwa.
Hmm.
Hadi pencil wanataka na ngapi. Huyu ni nani Papa G anaongea hapo kando? Kumbe Papa G umeoa. Unani cheat? No, hata acha hata kucheat. Uko na bibi nyumbani, si ndio? Nimesikia kila kitu. Uko na bibi na mtoto nyumbani, si ndio? Una hapana.
Sharon, Sharon, nisamehe.
Hapana, nimesikia kila kitu.
Ningekwambia niko naye.
Uko na mtoto anataka school fees huko nyumbani. Umenidanganya hauna bibi na huna hata mtoto. Unajua vile kucheat inauma? Unajua?
Sharon, please.
Hivi ndio usiniguze. Usijaribu kuniguza. Unajua vile kucheat inauma? Yaani umenidanganya from the words go. Hauna mtu, kumbe uko na bibi na mtoto ndio huyo anahangaika nyumbani. Unajua vile kucheat inauma?
Sharon, acha hiyo maneno ishie.
Ishe vitu gani? Ishe vitu gani? Umetaka kuniharibia maisha, si ndio?
Ona, we can talk, we can solve this, please.
Nothing like solving hii.
Sharon.
Heri niende hadi kuliko kukimbizana na mabwana za watu.
Sharon, hivyo ndio unaongea. Sharon, huwezi nielewa. Hatujui ni kwa nini niliamua hivyo. Sharon. Sharon. Hey. Hey, babe.
Yes, babe.
Kwaje?
Niko poa.
Uko fiti?
Eh, niko poa.
Hey, alafu mbona leo hujaenda kazi?
Imagine babe, huyu mdosi wetu amefuta watu, kila mtu kazi isipokuwa watu fulani.
Watu fulani?
Eh.
Hao ni kina nani?
Hao ni wenye walikubali kulala na boss.
What?
Eh, but mimi na wengine tulikataa hiyo ujinga na ndio maanake niko hapa kwa nyumba. Sasa sijui tutasurvive aje.
What?
Eh.
Kwa kweli wewe ni mke wa busara.
Yeah.
Subiri.
In a world so wide.
You know what?
Yes.
Hizo ndio nilikuwa nakwambia zinachelewa. Zimetoka jana.
Wow.
Ndio hizi.
Hai.
Ndio hizi. Ulikuwa unataka kuanzisha biashara gani?
Nilikuwa nataka kuanzisha boutique.
Ndio hiyo capital.
Ay, thanks babe.
Imagine.
In a world so wide.
Hiyo ni kwa sababu ya kuwa mwaminifu kwangu.
Thank you babe.
And that's why I love you so much.
And I love you too.
Si unaona Mungu yani hii inakatika na Mungu anafungua.
Njia baraka.
Sasa ungekubali.
Si hizi ningeenda niponde raha na wanawake wengine.
Sioni. Si ndio? Love you baby.
I love you too. So, wewe utanipanga, enda tafuta duka, ulipe plus deposit, uende, najua unajua penye wanatoa mizigo, si ndio?
Yeah.
Si unajua nani Destiny atakupeleka penye anachukuanga mizigo kutoka China.
Yeah. As always, baby.
Yeah, so you make sure mambo iko sawa. Alafu other good news is that nimepata job ingine ya permanent. Ya permanent.
I need your love, I need
Imagine from today sitakuwa nabebea watu mizigo, kupakia watu mizigo. Yeah, nilikuwa nimeapply la by the way last year.
Yeah.
After one year, imagine nimeandikiwa email jana na report kesho.
But
So utakuwa na run business yako, alafu mimi na run huko hiyo kazi ya ofisi by the way.
ndio there. Yeah.
Yeah, naenda kupewa supervisor.
Haina shida.
Si ndio?
Yeah.
So utajipanga panga. By the way, nipangie nguo kesho na mapema nafaa nisafiri.
Oh, ni sawa.
Si ndio?
Aya.
Uendelee kuwa mwaminifu. Si ndio? So na uaminifu inaambatana na mema.
Lazima. Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Sawa, wewe panga panga.
Sawa.
Nitakuwekelea. Move. Hebu harakisha, ni mlango gani? Na hii mbwa iko tu hapa imetulia. We nyang'au. Wewe. Wewe mjinga. Wewe motherfucker. Jamaa. Wewe. Ndavunja hii mlango. I will break this door.
Babe, napigiwa simu tu saa hii ofisini. I have to attend some meeting. I think iko sawa na mimi fair. So wewe utachukua hizo. In case of anything, just holla. Okay, babe? Abuju buju. Ndio. Okay.
Babe, sasa hizi ni pesa ngapi?
Hmm?
Itanitosha leo jioni.
Mm.
Hata una adabu.
Babe, hizi ni gani? Babe, unafanya nini? Babe. Unatupa pesa. Unatupa pesa.
Ulikuwa unaniita kujia pesa? Nilikuwa nakujia nini huku? We kazi yako ni kukuja kwa nyumba, ukule ukunywe, uniachie pesa uende. Ulikuwa unanitoa kwetu nikujange ni kazi yangu. Mimi ni bank.
Babe, kuna wanawake huku nje wanatamani hizi hela.
Wapelekee basi. Wapelekee idiot. Wapelekee.
Yaani unaniita idiot?
Eh. Hebu kwanza usinikumbushe nimekaa wiki kama. Amka. Amka. Wanaume wengine huku nje wana perform na kazi yako huku ni shika pesa uende. Hizo ndio zitanikula. To una adabu.
Si ungesema.
Mimi sitaki ujinga. Ngoja.
Hmm?
Sijazima lights. Acha nizime hizi stima.
Msanii kama uko na beat yako, maana kuna msanii anaweza kuwa maybe ako na beat yake.
Ah.
Na budole mwanzi yako kagamama.
Hey, nini we? Nini? Hebu lala. Lala. Ih. Lala. Saa hiyo wanawake wamelala bana. Saa wanawake tu simu ya nini? Ndio uongee nao wanawake, wanaume wako. Na kupiga mshahara kina Cynthia, kina Sharon, kina Shiko. Ni vitina tu mnataka kufanya. Wewe. Kuna simu unachukua hapa. Hii inatulia hapa. Utachukua kesho ukienda kutoa pesa kwa Ya breakfast. Sawa?
Nataka kuongea na mama.
Ehe, mama yako ndiye akuombe pesa. Mimi sina pesa ya kutuma saa hii. Umesikia? Ish, uliamua ndoa. Ndoa ni kurespect your husband, okay?
One minute.
One minute.
Nataka tu kuongea na mama.
Usinisumbue. Hebu lala. Destiny, hebu lala. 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 Good night. Nisumbua. Simu. Nyinyi ndio mnafanya hivi watu wanapigana kwa nyumba juu ya masimu. Eh, at least sasa niko na peace yangu, hakuna messages nasoma hapa. Yaani
Wala sikai huku tena, sikai.
Aje?
Acha iishe. Sitaki. Kila siku.
Destiny.
Naenda kwetu.
Nini mbaya?
Sijui.
Destiny. What's up?
Naenda kwetu. Mimi utashinda hapo ukijitesa. Sitaki. Naenda kwetu.
Kwani ulikuwa umejipanga?
Kila siku, kila siku hakuna kitu nitaifanya chenye nataka. Nishinde hapa na kuangalia kama TV. Sitaki, hata hiyo simu sichukui.
Destiny, ona.
Heri kwetu penye mamangu ananipea amani na nafurahia. Sitakaa huku tena.
Destiny, usikuwe
Utashinda ukinimistreat kila siku.
Si hivyo, ona.
Nini sifanyi?
Sasa nani yenyewe unanifulia nguo, unaniosha, unanipikia, unanikanda saa zingine, unanishughulikia nikiwa mgonjwa. Sasa ukienda nani atanishughulikia hizo vitu zote? Hmm?
Mi sikai. I won't.
Kwani it's not that serious.
Sitaki, I won't. Hapana, sitaki.
Isikuwe hivyo. Fanya hivi, ndio hii simu yako. Ona.
Heri nisimame ndo ikae.
Shika.
Sitaki, nimekuachia hiyo simu. Sitaki. I'm done. I'm done.
Ona Destiny. Please, come on.
Niwache na usiniguze.
Destiny. Shit. Niko serious hivi. Kai. Oh my God. Kwani ameenda? Are you good? Are you good?
Yeah, I'm good.
Just a minute.
Okay.
Ah, ready.
Okay.
African way.
Okay, yeah.
Yeah. Yeah.
You. Oh, it's good, it's good. Yeah, thank you. Yeah, thank you. Yeah, got the fuck. What?
Wash your hands.
Yeah. Oh.
Ah,
Yeah.
Yeah. Welcome.
To do what?
Welcome.
Why?
Some strong tea. At least you keep your stomach warm. There is some cold outside.
What is this one, babe?
Yeah, it's
You can't even afford milk worth 20 bob. What is this?
It's for removing some cold.
It looks like, what the fuck? I can't do this.
No, this is kaimati.
I can't.
Calls kaimati.
Kaima?
Kaimati.
Kaimati.
Yeah. At least, yeah, you have enjoy.
What the fuck is this?
Surely, what is this?
Even, who do you expect to eat that? WAMBY, you must be joking.
Babe, you can't appreciate for what I've done.
Appreciate what?
What I have done for you.
Kaimati.
Yes.
This should be our dog's food. What is this?
What?
You know, I should be eating something like It's dog's food.
Dogs what?
I'm not a dog, for heaven's sake. Okay? I should be eating something like pizza, shawarma, not this.
You said kaimati.
What is this?
Again.
Again, ungeniachia, you could leave it for me so that I can eat.
What? If you call me for such rubbish next time, I will block your contacts. Your strong tea.
Why don't you like Why don't you like to?
Will it make me strong? So you want me to drink this?
Yes, at least you remove some.
Okay, let me go with it. I'll drink it, okay?
Oh, yeah.
Yeah, you're very stupid. Just
Babe! Babe!
Idiot.
You call me idiot. She calls me idiot. Hmm? But you entered my box. After all, I tricked you. I told you I'm rich so that you could enter my box. But I'm going through now. Anyways, we'll try it tomorrow. Meet my brother here.
Oh wow.
Yeah, I wanted to introduce him to you.
Mm-hmm.
Bro, how are you?
I'm very fucking.
Hey.
Hey.
Meet my girlfriend. She's called Destiny.
Yes.
How are you?
Eh?
How are you?
Anasema aje?
Anasema habari yako.
Niko poa sana, I'm good.
Oh wow. What's your name?
My name?
Yeah.
Otoku.
Otto?
Otoku Spat.
Okay.
Yes.
Which work do you do?
Okay, I am a content creator.
Uh-huh.
So mwambie mimi ni comedian. Oh.
Yeah, you do.
Oh wow.
Don't.
Any side hustles or anything?
Eh?
Side hustles?
Ah, mimi siendangi mchengo.
What?
He doesn't go in the building.
Yes.
Oh wow. Yeah.
Aki waambiwe bana, unanikasirisha bana. Wewe unaniletea girlfriend anaongea Kiingereza sana bana. Hapana bana.
Kuna pesa.
Kama hata wako na pesa nivumilie na Kiingereza because of nini?
Kwezi.
Hapana bana. Huyu msichana atakuacha bana, achana na yeye.
Tunafanya wajue kwetu tunagombananga.
Hapana, achana na huyu msichana. Huyu msichana hata kwa machini.
Babe, what is it? What is it?
He's like he wants some water.
Oh,
No, nani anakuambia? Hata nimesikia ati nataka maji. Hiyo naye nasikia proper. Mimi nataka maji ama niko nasema wambilianga huyu msichana anaongea English sana. Kwani atazaa mtoto mzungu? Msichana ni Mkenya kama mimi anaongea Kiingereza in which way? How many years are you?
Usiongee sana, anakuwa na shida ya masikio, atapasuka ear drum.
Ya drum, kuna drum yo kwa kichwa yake hii.
Kusoma.
Ah, wacha kuniambia mambo na physics bana. Mimi kwanza shule nili drop out. They wasted my time. And I'm here.
Why is he shouting?
I'm telling you the truth, wewe unakaa mchinga. Wewe si tukutaki kwa boma yetu.
He said you look brave.
Oh, wow, wow.
Yeah, you look brave when you get to our home.
Yeah.
Yeah, you celebrate with the other relatives.
Wacha kutanganya msichana wa Mbilianga. Huyu msichana atoka hapa aende. Toa hapa huyu msichana.
Babe, why is your brother shouting?
That I should He is telling me that I should protect you.
Wow, he's such a good man.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Unagusa nani? Unagusa nani? Wewe.
Babe, Your brother is shouting at me.
Mimi ni mbaya. Ish. Mimi ni mbaya bana. Nusu mtu nusu mwenda wazimu.
He looks
Ninasema in which way? Msichana anaongea Kiingereza kuongea Kiingereza.
Babe, he's shouting at me and you're keeping quiet.
I'm keeping mimi nimekeep wapi?
Babe, let's go.
Mnaenda wapi? Wewe wachana na yeye, wachana wa Mbilianga. Ish, na makucha ya blue. Situletee ujinga. Wacha kunipoint wewe pia.
What is he insane or something?
Eh?
What are you talking about? Is he insane or something?
I'm telling him.
Babe, let's go.
You should not.
Hata sijui nilikuwa nimeona.
Oh, kumbe ni Mswahili. Waambie mtoto ameweza bana.
Sipati, unajua mimi nakwanga nimemkuvia.
Wacha.
Si uende unajua wewe nakuaminia bana.
Mimi bwana mistari bana.
Ndio nirushie mistari bana.
Ndugu yangu acha nikwambie hii mwaka siwezi kudisappoint. Lazima uoe bana.
Si ndio? Kimbia.
Madam, madam. Mambo?
How are you?
I'm good.
Oh wow. What's your name?
Ah, jina yangu naitwa Josephat Sipati Mlamba Lips.
What?
Sukari ya warembo. Mpo.
What?
Hmm?
Oh wow. Okay, how may I help you?
I want my brother to be with you.
Your brother?
Eh.
Oh.
My brother want to be nini? Your wife.
Are you normal?
Eh, hiyo sikuelewa, acha nimuulize.
What? What?
Wambi, Wambi, ameniuliza are you normal? Hiyo naye ni gani? Unajua hukuniambia?
Anaongea English.
Eh.
Anakuuliza kama akili yako ni mzuri.
Huyu msichana ananijua mimi kweli? Ananijua mimi, ngoja uone. We utanijua, utanijua kabisa. Unaniambia nani ati hana akili? Unaniambia nini? Wenda kupika kofi kurarue kichwa. Mimi ni mjinga bana.
Why are you shouting?
Hey, we unanitusi mimi, unanijua penye natoka kweli?
Why you're strange? Why are you shouting?
Unanijua mimi kweli?
What the fuck is wrong with your brother?
Ah, hii ni ujinga bana, mwanamke haezi nitusi bana.
Usipigane, usipigane.
What the fuck is going on?
Anatusi nani? Ati nini? Ati nirudie tena uone.
Eh?
Nilipiga wanawake wengi kwa hii dunia mpaka nimeshafu.
What the fuck is wrong with your brother?
Ish. Ish.
I was minding my own business.
Minding nini? Kwani mahindi tumepewa kwa githeri?
I had sent him to tell you that I'm interested in you.
Ish. Yes.
Oh, you're interested?
In you.
And what happened when he moved here?
Yes.
So,
Unaona waambilianga nyinyi mnaongea Kiingereza mmenigeuka, si ndio? Mpaka we ndugu yangu you want to fight me.
No, nilikuwa
Kwa nini unataka kunipika bana?
What's your name? What's your name?
Mbona mnaelewana?
kamwambia.
WAMBY.
WAMBY Creative.
Yes.
Your brother is insane.
Ati nini?
Ati wewe uko na sei.
Mimi niko na saini ama Safaricom? Ona msichana. Kwani mimi line gani natumia?
Twende nyumbani.
Ah, hii ni ujinga bana.
What the fuck?
Hawa ni wa
Usiniambie.
Yes.
Hey, doctor.
Yes.
How are you?
I'm good, and you?
I'm good too.
Yeah, welcome.
Yeah.
Yeah, how can I help you?
You know, now tell me.
How can I tell you?
Yeah, long time.
Yeah, long time.
Yeah.
How can I help you?
We schooled with you. Now I've been looking for you. Nikaamua nikasema acha nikuje kutembelea, nikasikia unafanya hii hospitali.
Yeah, I'm doing here.
Niambie.
Yeah, how can I help you?
Niambie sasa.
Sasa nitakwambia aje?
Si ulikuwanga ex wangu, nini girlfriend wangu high school.
Sasa girlfriend na kazi zinatokania wapi?
Niambie lakini. Tell me.
Umekuja nikutibu ama umekuja nikuambie?
Mimi nimekutembelea. Mimi ni delivery.
Asante. Oh, umedeliver ni?
Mimi ni mtu wa kudeliver.
Oh.
Nilikuwa na deliver pizza hapo kwa ofisi yenu.
So, sasa nikusaidie aje?
Nikaambiwa unafanya kwa hii.
Yeah, enda tu straight to the point, nikusaidie aje?
Otherwise,
I'm good. Yeah.
Fanya aje sasa? Toa form, toa form doki.
Sasa natoaje fomu na ndio umekuja kunitafuta?
Sharon. Wewe nilikuwa nakupelekanga chemistry. Nashangaa vile uli kwanza ammonia ilikuwa inakushinda kuandika ammonia. NH alafu tu ndio inakuanga tu hapo juu. Anyway, lakini kama ulifanya forgery ndio ukakuja huko.
WAMBY.
Unajua nyinyi mko na do.
WAMBY. WAMBY.
Yes.
Potea.
Eh?
Potea.
Si unisaidie namba yako.
Potea. Nionyeshe mgongo.
Ndio hii sasa nimeunga.
Hivi. Next.
Huyu leo. Lazima nicheze kama mimi. Na nilikuja na hii kitabu yake makusudi ndiposa nimpe posa. Kameingia. Umefika wapi?
Niko hapa kwa gate. Ni umesema ni nyumba namba
Kuja to C.
2C. In seconds nitakuwa hapo.
First floor.
Okay.
Haraka ndiposa. Tulie tu hapa. Akiingia anaiona. Amedamshi kweli kweli. Wakati natupa lectures zangu, mimi mboni yangu iko ndani yake. Wow, wow. Ndiposa amefika.
Oh, yeah.
Oh, Destiny.
Thank you. Odi.
Karibu.
Asante, asante.
Hapa ni kwa lecturer.
Hey, smart.
Lecturer Thomas.
Nimekuja kitabu. I have some assignments.
Actually, I'm very sorry.
Yeah.
Nilisahau nikakuja na kitabu chako.
Why?
Yeah, but
It's such a coincidence.
yeah, ndio hii.
Why?
Ndiposa wasijue nilikuja na kitabu yako.
Oh, yeah, si patie tu.
Acha tuweke hapa. Haina shida.
Eh,
Wacha
thank you.
tubebe ikiwa hapo.
Si niko na assignments mingi. Niko na assignments mingi za kufanya. So, thank you, thank you.
Yeah, welcome.
Yeah, thank So let me
Eh?
niende hivyo. Yeah.
Before you go, before you go, Destiny, huwa niko na hisia na wewe, especially nikiwa nafunza pale kwa darasa.
Ah? Yeah.
Sometimes I skip lessons just to think about you. Hey.
Sorry.
Na hadi nimechukua hii kitabu makusudi ndiposa ujue kwangu.
What? What?
Yeah, so please.
Stop! Wacha ujinga. We ni mwalimu, you should be Kai. We ni mwalimu, unafaa kuwa role model yetu. What is this? Eh?
My heart, please. Wewe sasa ni mtu mkubwa.
Hakuna cha ukubwa hapa, I'm a student.
University, wewe ni mtu mkubwa.
So what? I'm a student.
You should know these things.
Najua kitu ilinileta shule. Mimi ni mwanafunzi.
But you have beautiful things. Wachana na hao vijana wadogo hawa.
No, listen.
Hao kina Kusha hawatakusaidia. Kina Elvis.
Acha nikuambie mwalimu.
Hawana pesa? Listen. Okay.
If you try to stop me again, nitakureport kwa board.
No, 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 please, no, don't do that.
I'm your student, for heaven's sake.
I can do anything for you.
Hizi pesa ndio unalipwa na wazazi wetu, ndio unataka kunidanganya nazo. Now listen.
Wewe, utaliwa na mchwa wewe. Hii mwili utaliwa na mchwa. Wacha kuwa strict. Utaoza.
Mwalimu, nakupea heshima zangu.
Utazeeka.
I know my dignity. I have my own rules. Niko na class yangu. Siwezi tikia mwanaume kama wewe niharibie maisha. Eh? Lecturer mgani anaishi kwa bedsitter hadi kaa nikikupea. Listen.
Just my first year in my profession and I'm saving money.
So what?
Mulamwah alisave pesa, aliishi bedsitter miaka 6.
Also save your body. I'm not interested. I'm not even doing those assignments. Hata una adabu.
Ai jamani, wahenga mlidanganya nini? Mlisema turushe mtama huku watakuja. Nimerusha. Si warembo wanapenda pesa. Huyu naye huyu anaishi wapi? Na vile warembo wanapenda pesa. Hii ni mtama hii. Angekuwa fulani angekuwa ashaingia box ameruka kwa kitanda. Anyways, we try another day. Adios. Eh? Uko wapi? Elvis, uko wapi? Kwa stage? Hiyo hall unajua wewe inajaa sana. Lazima leo Man U na Arsenal, lazima leo tushabi. Leo lazima nisimamie Man U bana. Lazima nione vile Arsenal wanafanyiwa mazinga ubwa. Hiyo sawa, wacha nitokee. Wacha nitokee tu sahi sahi. Nakam. Nakam.
Wewe unakaa unaenda?
Maybe nini?
Unaenda?
Arsenal na Man U sahi inaenda kuwatch kwa hall. Na mabeshte.
Nini kuwatch kwa hall?
Si ndio sina kama?
Na hii chakula napika iende wapi?
Babe nakaa, utaniwekea tu, utanifunikia.
Hebu kalisha mwili hapa. Unaenda wapi? Napika ni mbuzi napikia ama napikia mtu? Nikule peke yangu, si ndio? Ulinioa nipikange na kula peke yangu kwa hii nyumba.
Kwani babe leo ndio umekuwa hivyo?
Sasa jua story, kaa hapa.
Ah, babe acha hizo. Yaani leo ndio mama uko nini hivyo? So acha nile ni watch ball.
Nimesema kaa hapa.
Babe acha hizo bana.
Unajua ukienda utairudi kwa hii nyumba na utakuwa unakula huku.
Sasa hizi ni gani? Hizi ni gani?
Unapigia nani mdomo?
Ah, babe acha hizo.
Oh, umesahau venye niko? Umenisahau, si ndio? Hebu kalisha mwili hapa. Nimesema ukalishe mwili hapa. Haraka. Hiyo mikono yako ni safi? Si safi? Acha nikupange. Eka miguu vizuri. Panua miguu. Acha nikupee maji. Hizo mboga unamaliza hiyo mambo na mpira ya Arsenal. Haraka haraka haraka. Unaangalia nani vibaya? Unaangalia nani vibaya? Unaangalia nani vibaya? Hiyo mboga mbio mbio. Unajua ni unapika ugali. Haraka haraka upike ugali. Na kama hiyo game haitakuwa imeisha, hizo mboga ni wewe utapika. Ukimaliza kama hiyo mpira itakuwa imeisha, unapika ugali. Ni sawa? Tuone utaenda kuona mpira gani.
Wewe, mimi ni mtu wa jela.
Hapana, wewe si mke wangu.
Mpira ya Arsenal na Manchester ndio inafanya ukatakate hivi kama watu wa kule jelani, si ndio? Chukua hiyo mboga ushike na hiyo mkono zote vizuri. Na ihenya haraka. Haya. Wewe nakatanga mboga? Kata hivyo. Ama unataka kuonyeshwa?
Najua.
Haya. Nafika kwa duka kuchukua Royco. Nipate hujamaliza kupika ugali, utanipata.
Wanawake zingine hawajui maana ya utamu ya kuwatch ball.
Yeah. Yeah, I enjoyed the session.
Yeah.
Yeah, hizo studies zilikuwa poa.
Yeah.
So thank you. By then nimeona kuna knowledge.
Yeah, hii kitu ni simple. Unaona tu unit bora ujue introduction, katikati, then na ending.
Oh.
Like akiingia class, uko rada.
Oh. Okay.
So si mimi niishie, tutakutana next.
Lazima ungeenda tu sahi.
Yeah, si unajua.
We, imagine roommate yangu hayuko leo. So like nimeboeka.
Oh.
Unaweza kaa hapa if you don't mind. Like nimeboeka. So like hayuko leo.
Oh.
So unaweza kaa leo, like we can spend the night in my.
Wacha tu niende. Taongea kesho.
Ai, kuja tu. Kaa tu hapa. Kaa tu hapa. Ah, kuja ni nini? Kuja tu.
Naweza kukosea.
Kwa nini? Si nimekuambia roommate yangu hayuko, like just give me company, no.
Najua wewe ni dem, mimi ni boy.
They won't connect. No Bluetooth connected. Kuja.
Alafu mimi sibahatishangi mimba top.
Ah, wewe kuja tu.
Acha tu niende, tutaongea tu sawa.
Kuja. Si ukuje. Wewe si ukuje. Wewe ni mwanaume wa aina gani? Eh? Nakupea tu chance spend na mimi. Hii kitanda ni ya kuchonga viazi. Eh? Kitanda ni ya kuchonga viazi. Hii. Sijaiona fala kaa hii. Sijaiona fala kama hii. Yaani anaona tu kitanda. Anaacha tu hii slide. Acha hata niende nitafute fomu ingine tu sasa. Acha nipigie Delibi. Hiyo naye kijuangi kulalisha ni ng'ombe ingine tu. Acha niende tu hivi.
Baby, situlale.
Ai, mimi si feel.
Kwa nini tena?
Nimechoka.
Umechoka, umefanya kazi gani?
Si feel babe.
So, mahali umeenda wewe, umeenda huko kukutana na watu wako huko, sasa unakuja hapo niambie tumechoka.
Hapana, sisi tunafanya kila siku.
Ati kila siku nataka.
Sitaki.
Mimi nataka nipe.
Sikupei.
Sasa mbona ulinioa wewe?
Mimi sikujua utakuwa unanicommand hivi.
Ah, wewe.
Ilikulwa. Walikula. Walikula. Hey. Walikula mazito. Haki ya Mungu.
Wambilianga. Unaenda wapi? Chazi kama ni ya mimi. Wambilianga. Yaani Wambilianga maisha imekufikisha hapa. Ndugu yangu nilikwambianga silenzi soma na bidii, unaanza kusema ati oh, baba yangu ndiye alijenga shule, sina haja na kusoma. Sasa hiyo ona venye wanateseka, ulimwengu imekutwanga mpaka hata ona ulifunjika mkono. Ina Papa papa.
Acha ujinga.
Papa papa papa.
Sipachi, wacha ujinga bana.
Papa papa papa. Wambishi. Wambishi. Kucha hapa na hii mkono yako kilema. Wambilianga mambo. Guys, msaidie huyu kijana alikuwa mchinga kwa darasa, mchangie pesa. Ileta hata hii kofia. Wewe Wambilianga nilikwambia soma kwa bidii huku sikia. Eh? Saa hii unaomba omba, umekaa omba omba area.
Sipachi, wacha matarau. Wacha matarau ndugu yangu.
Madarau kitu gani?
Hii ni kipato changu.
Hata mkono yenyewe ilifunjika inatiamba tiamba. Wacha ujinga, Wambilianga, ngoja nikwambie. Toka kwa hizo soko uende utafute kazi ya kufanya. Uze hata suruali za wamama ama uze nini? Makamisi ama paika.
Hii ni biashara ya aibu.
Sasa hii yenye unafanya hizi ya aibu. Kutembea ati guys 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 guys, acha nikuwe kama Wambilianga sasa. Hebu tuende.
Guys, tusaidieni.
Utapigwa kiboko wewe siku moja.
Weka hapa 100 hata 20.
Ndugu yangu nifanyie mzuri. Ndugu yangu nifanyie mzuri. Sasa hizi ni
Guys, mchangie huyu madam. Weka hata hapa shilingi 10.
Sipati ufanye hii ni matarau.
Enda huko. Hauna maisha.
Niachia hata 10.
Na kuachia 10 nilikwambianga soma kwa bidii utaka kusikia kukauka mtomo. Wakati wa lunch time wewe uko kierere, utaka kusoma ku revise. Watu wanarudi kwa darasa prep, si kazi ni kwenda nyumbani hatunaenda kuchunga ng'ombe.
Sasa ama kweli nyani haoni kundula, wewe kulonyi kwako umefunga.
Wewe kwenda huko.
Baby, situlale.
Ai, mimi sifeel.
Kwa nini tena?
Nimechoka.
Umechoka, umefanya kazi gani?
Sifeel babe.
So, mahali umeenda wewe umeenda huko kukutana na watu wako huko, sasa unakuja hapo niambie tumechoka.
Hapana, sisi tunafanya kila siku.
Ati kila siku nataka.
Sitaki.
Mimi nataka nipe.
Sikupei.
Sasa mbona ulinioa wewe?
Mimi sikujua utakuwa unanicommand hivi.
Ah, wewe.
Iligulwa.
Nasema umekuja, umekuja nini?
Nimekuja kuona ndugu yangu. Hata nilikuwa nafikiria sitakupata.
Mimi niko leo sijakuwa na fomu yoyote.
Sasa bwana nimepata fomu bwana.
Umepata fomu gani?
Niko na mrembo bwana.
Wacha mchezo wa mbiliani.
Sasa nilikuwa nimchukue kwa stage. Kabla nimchukue nataka uniorganizie.
Nikuorganizie nini?
Nisaidie kitanda yako na marasi.
Nikusaidie kitanda yangu, ning'oe kitanda hapa nikupe uende naye.
Ndugu yangu.
Wacha kunipepa ufala, wacha
Aki anachuanga mimi ni mtu niko na heshima. Aki kitanda yako ni mzuri. Niende juu nalalanga chini.
Wewe enda ulale na Unaona, wacha mchezo.
Niko hata na sipana.
Mimi siwezi fungua kitanda uende nayo.
Ndugu yangu nisaidie.
Enda uende kwa nini huko ukope kitanda ulipe mdogo mdogo bana.
Unajua advantage ni kwamba nikitoka tukimaliza shughuli nitapitishia kitanda kwa watu wa kunguni wa spray.
Wewe nani anakuambia kitanda yangu iko na kunguni? Nani anakuambia iko na kunguni?
Okay, nisaidie.
Wewe wacha kuniharibia heshima.
Narudisha vile
Wacha kuniharibia heshima.
Nakurudishia kunguni zako basi, nakurudishia kunguni zako basi kama
Utanirudishia? Oh, unaambia kitanda yangu iko na kunguni, si ndio? Unataka yenye iko na kunguni, si ndio? Kama si wewe ndio utaweka kunguni hapo.
Unajua ndugu,
Wacha kuniletea ukiritimba, acha kuniongelesha umeharibu maneno.
Acha nikwambie siri ya kunguni, haiumangi mwenyewe.
Oh, basi.
Inaumanga
Unajua umekuja kunikejeli mimi. Umeanza kuniingilia, si ndio? Hiyo ni kunitusi.
Ni vile umesema utanipea, sasa nimesema Advantage nitakusprayia.
Sikupei. Wacha kuniambia kunguni iko wapi hapo, umeona ikitembea. Wewe kama umeitwa wewe shida ni nini?
Ika sahihi.
Haya, sawa tuendelee. Sasa wewe unaona tu hapa sasa ndio watu wanapeana vitanda bure, vitanda ambazo hazina kazi. Mimi ning'oe kitanda hapa nyumba ibaki vacant, ndio? Wewe unatumianga akili sometimes. Unaweza kuja acha ukaniomba kwangu kitanda nipepe nikupee kitanda uende nayo. Enda ulale na wewe mrembo hapa chini ndiye ajue shida iko kwa hii dunia. Ajitume. Hey, mnaanzie chini, mwanzie chini.
Hata Hata disrespect.
We toka hapo uende. Hata nimedhani wewe ni kitu, yani hiyo ndio kitu umenikalisha kwa nyumba. Nimedhani umekuja kuniomba kitu kingine, kumbe unaniomba kitanda nipepane na kitanda nikupe. Ati umepepa sipana ufungue kitanda yangu. Toka hapo uende.
Wacha nirudishe sipana kwa wenyewe.
Toka uende.
Kimasa
Wambiliangalakiza sometimes usiletenge uchinga. Vitu kama hizo unaweza kaa chini ukafikiria.
Kimasa takwambia.
Ni maajabu mimi sijaiona hii. Ndugu yangu.
Nakwambia dunia itaisha visanga. Leo nimeona maajabu.
Wacha mchezo.
Katika harakati yangu ya kutembea wapi? Kutembea wapi? Kwa njia. Nikaokota Kufungua simu, kuokota simu hivi inawaka.
Simu. Wacha mchezo wa mbele yangu.
Ikawaka. Nikaona msichana ndani mrembo. Ai, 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 ameweza mtoto ako na matamali. Ako na yani ameweza mtoto masiwa.
Mtoto mali safi. Mtoto amepepa mtulinga ni kama anahama.
Ndio hiyo sasa.
Sasa ungeniletea mtoto nimpepete bana.
Sasa sikia. Najua ni Mr. Pepeta. Nikasema huyu lazima nimchukue.
Wewe unamchukua na mwezi.
Nikachukua jiwe. Nikapasua hiyo simu. Nikakonga, nikakonga, nikatoa vipande yote nikaweka kando.
Unasema uliokota simu?
Nikapata mrembo ako ndani.
Alafu
nilipowasha screen. Si nikasema ni huyu mrembo mpaka lazima nimchukue. Nimepasua simu, nimekawanyisha vitu.
Wambilianga hizo ni nini sasa shuali? Nikaweka kila kitu kando.
Umeokota simu badala ulete simu unapiga simu chini unapasua. Na mwenye hata huna simu ya kutumia.
Sijawahi ona mrembo kama huyo kwa maisha yangu.
Wache ujinga bana, umeokota simu you have to come with the phone. Kwani wewe msichana mwenye hiyo ni picha, hiyo ni picha ilikuwa imepiga.
Acha hata ziko tu hapo, acha niende nisanye hizo vipande nikuletee.
Unaniletea nini sasa unaweshaharibu simu? Achanga vitu zingine ujinga. Sasa wewe ulidhani utapata msichana kwa hiyo simu?
Sikumpata. Hata nikasikia mauchungu sana.
Unakuanga na ujinga gani sasa wewe?
Kama ni wewe ungefanya aje?
Mimi naweza kunyang'anya chakula sasa. Kitu ambayo naweza fanya. Mtu uokote simu badala ulete simu unilete, unachukua simu unaweka chini unapasua. Mtu wa akili.
Kwani nimefanya vibaya? Kutafuta kitu na ukose ni mbaya.
Hapana. Umeniangusha bana.
Unasikilia uchungu na iko aje?
Inaniuma juu umeokota simu yenye iko mzuri sana.
Inakaa tu kama iPhone.
Si unaona sasa. Ujinga na upumbavu. Nao uende. Nao uende.
Sijamaliza.
Nao uende. Unaokotaje simu ndugu yangu na unapasua? Ati juu umeona msichana ndani. Kwani hiyo ni picha tu.
Lakini kuna wasichana huku nje ndugu yangu bana.
Enda uangalie. Sasa
Yes my brother.
umenipigia simu na mimi singelenga simu yako ndugu yangu. Umetaka aje?
Unajua ndugu yangu, mwanaume anahitaji mwanaume kusolve issue yake.
Issue.
So I have a girlfriend and this is a rich kid.
Exactly. Yeah. Wacha mchezo.
Yeah, anaitwa Destiny.
Msichana anakuanga wa nini wa tajiri.
Watajiri wako na magari.
Wacha.
Baba wako na ghorofa ya rentals.
Mimi naogopanga wasichana kama hao.
Mbona hiyo ghorofa? Si ni yao.
Wanaishi hapo.
Oh, sasa nilikuwa nataka uende umsurprise, niko na kitu hapa. Pelekee hii switi. At least afurahi. Unajua nilisikia tu wasichana wanapenda kitu kitoko. Usifikirie gari kubwa. Juu already wako na gari. Hiyo switi inaweza mean a lot kwa maisha yake.
Exactly. Unajua wakati mwingine ndugu yangu unapata mtu na peshte yake anamdisappoint. Ametumwa mahali apeleke kitu apeleki.
Ndio hiyo. And that's why mimi na wewe tangu utotoni tumekuwa tukisaidia.
Exactly. Hata kuna wakati uliniitia ukali. Wewe ndugu yangu ubarikiwe bana.
Sasa wewe fikisha. Alafu unipee jibu. Uniambie hata amereact aje. Utaniambia.
Bora tu furaha tu apenye meno ya.
Ama nikikutana na yeye nitamuuliza.
Sawa, Exactly ndugu yangu.
nimwambie ni mimi ndo nilipeana.
Wacha nifikishe.
Sema niwaambie.
Nataka kumuenda kumupika ponge la surprise.
Ndio hiyo sasa ndugu yangu. Wewe ni messenger bana.
Nakuamini ndugu yangu.
Sawa.
Ambelianga ni mchinga. Nipeleke sweet kwani mimi siwezi lamba.
Yes, me.
Oh, wow.
How are you?
I'm fine, thank you.
Wow.
Okay.
How was it?
What?
The surprise.
What surprise?
No, I gave my brother something to bring you.
You must be joking.
Just what party. You don't know him?
The rude guy.
Yeah, with the one with the lines with the shirt.
Oh, yeah.
On the shirt.
We haven't seen each other today.
Today you haven't seen each other?
No.
I gave him a sweet.
You must be joking.
A tropical one.
Mm-mm. Not me.
So you mean you have not seen him?
Why are you mad? Why are you lying? What the fuck is wrong with you? He hasn't come. Why do you like lies? If you don't have anything to provide for me, why should you lie?
But wait, wait.
No, But just Mind your own business, please.
Wait.
Like, I don't know what's wrong with these poor men. Like, they just irritate me.
Ah, WAMBY! WAMBY! Kwani oh.
Nilikutuma nini?
Eh?
Nilikutuma nini?
Ulinituma nini?
Eh? Nilikutuma nini?
Usiniletee bana.
Sipati.
Nini mbaya?
Sinikupea switi upelekee mrembo wangu.
Silianguka unataka ache. Karibu hata inifunje meno. Nimeanguka switi naanguka kimenikonga.
Sipati. Nini imefura hapa? Sipati bako. Switi yangu hujapea mrembo wangu. Sipati.
Acha kuchamba bana.
Sipati mimi wewe ni messenger mkani. Ulisema tuliapa nini? Tuliapa nini?
Tuliapa lakini si kuapika. Mimi nilikuwa nimekuambia Wambilianga. Huyu msichana sikumpata.
Sijampata ndugu yangu, ni karamba.
Unaona nimekutana na yeye na amenikasirikia na hata imefanya tumekosana na yeye vibaya.
Wacha nikwambie. Wacha nikwambie, huwezi niletea ukiritimba. Huyu msichana ni mtu ambaye ako na standard zake. Msichana wa tajiri, unampelekeaje switi ya shilingi 1? Eh? Toa hapa.
Si nikwambie wao wanahitaji vitu ndogo ndogo ndo wafurahi.
Vitu ndogo ndogo kitu gani? Hata kama we unaweza convince mtu na shilingi 1. One bob, hati kwa sababu unampenda.
Wewe unajua pay ya tropical.
Hata test ni ya kupendi.
Wewe unajua
Test ni silimwana na mwanaume mwingine. Wanapendana maromansi teke teke mwanangu.
wewe unajua uko na vitina.
Vitini kana najua unataka tu uokote.
Viti.
Sikupei
Sipati unajua pesa zangu nimewestia hapo.
shilingi 5. Ndugu yangu, watu wamepoteza mamilioni. Wacha ukaa hapa unabeba kichwa kama apareta ya makamasi, usinilete.
Yaani unanitusia kwa switi yangu sipati.
Eh?
Babe, I think this mattress should be on this side.
On this side?
Yeah.
This mattress?
Yeah.
Let me ask my mom.
Hmm?
Let me ask my mom.
Okay.
Hello, Mama. Yes, my girlfriend is suggesting that this mattress should move to the other side. Yeah, she's insisting that this mattress should not be here, but to be on this side. What side do you have on that, mom? No. Okay. She has refused. So it will just remain here.
You should not sleeping on the bed.
Hmm?
The mattress should be on this side.
This side is the best. Mama said this one is the best.
No. I was thinking, what about the clothes? I think we should buy a suitcase. What do you think? To make it tiny.
Tiny. Let me ask Mom.
On that side.
Let me ask
What?
Hello, Mom. My girlfriend again is suggesting that we should buy a suitcase so that we can put clothes inside. Oh, no need for now. Okay. She has refused.
Babe, I was thinking.
Yes.
We should, this house is a bit tiny. We should relocate to a bigger apartment so that we buy new things.
Or we buy new things in a new apartment?
Yes.
A bigger one?
Yeah, bigger one than this one. Yeah, so, yeah. What do you think?
No problem. That is a good idea, but let me ask my mom.
Mom, mom, every time. What is this thing? What's wrong with you? Every time, mom, mom.
She's my mother.
So what?
She has been coaching me, advising me about life. And she told me before I do anything, I should ask her.
Did she coach you to take me? I've said this bed is going on this side. Actually, we are relocating to a new apartment. Mom, mom. Idiot.
You call me idiot?
Yes.
Just because I like listening to my mom.
Go and marry your mom.
What are you saying? I go marry my mom.
Mom, mom, every time. Are you not getting tired? Getting tired. Babe, come and call your mom you want to pee. Idiot. Man, man, man. Let me see you calling that thing you call your mother again. Now what are you doing here? Or you want also to call your mom to come and get you out of here and... Huh? Your mom is calling. I'll beat you like a kid today. Idiot.
Mtoto ameenda wapi? Aki huyu kijana ameenda wapi? Wafirianga. Wambi.
Hey, mom.
Wafirianga.
Eh.
Wafirianga.
Mom.
Mnataka murale njaa aki mtoto wangu?
Aje.
Aki huku hakuna kitu ya kukula. Nataka nikupee hii kasuku amfe. Uende huku kwa jirani yetu aki. Mwambie akusaidia kaunga aki tupike tukule. Tukule na ile sukuma aki wafi. Tutalala njaa.
Hey, mami siendi, mimi naogopa.
Sasa ukiogopa Wafirianga tutakula nini?
Hey, mom, si wewe mwenyewe uende. Hey.
Sasa nimeomba wewe mtoto hata kunyima.
Mimi mtu mkubwa hivi.
Ambia hawezi nyima mtoto mdogo kama wewe. Mimi huyu mama atanisengenya.
Anatuangalianga na macho mbaya. Kwanza anipendangi ujirani.
Si mnachezanga na kijana wake atakupea waambi.
Hey, mom, mimi wewe mwenyewe uende tu.
Haya, usiende basi, mimi nitaenda basi nichemsha maji tukunywe tulale. Wafiri au mnakunywa maji mlale. Mimi sina kitu kingine ya kuwapea.
Mama tu.
Hii mama mimi usizoe kunituma hii mambo. Je, huyu jirani anatuangalianga na macho mbaya.
Hata kunyima.
Hmm?
Hata kunyima. Si unajua unachezanga na kijana wake, hawezi kunyima.
Sawa. Sawa mama. Sawa.
Hebu kimbia kijana wangu. Kimbia ukuje tukule.
Hey, babe, it's cold.
Hey, sorry, sorry. What happened?
Oh, my parents just traveled to Tanzania, and I was afraid to sleep alone at home.
Hmm.
Our bodyguards, I'm afraid of him.
Oh.
I think it's a Luhya. He's a Luhya guy. He might kidnap me in my dream or even...
Oh. He looks mysterious.
Exactly. You know these Luhya people.
Luhya bodyguards.
Exactly.
Oh, so you are afraid to sleep alone?
So I came to you.
No, don't worry.
Sure.
You are at home. Yeah, welcome to my palace.
Wow, thanks, babe. Okay, thanks, babe.
Yeah. You can, no problem.
Sorry for waking you up.
You can have some rest here.
Okay. Okay.
Yes, you just understand I'm just starting life.
Yeah.
Yeah, just starting life, and I love the way the fact that you just accepted me with my situation. Yeah.
So okay.
So you can sleep. Yeah, you can even cover yourself. Yeah, I'm okay.
Then what you want?
Ah, it's better. You are my first priority.
Thanks, babe.
Yes.
Okay, good night.
Yeah, same.
Okay.
Mm.
Yes.
No, why are you moving to the far end?
No, I'm very okay.
Huh?
Yeah, I'm very comfortable.
Please, this space is yours.
No, it's yours.
No, the space is here.
Babe, it's yours. Yes.
This space is yours.
It's yours.
Okay, oh, no problem.
Okay.
Mm. Mm-hmm.
Jesus! God will punish you.
What's up?
I thought I gave you your own space. What are you doing here?
No, I'm keeping you company.
You and our bodyguard have no difference. You know what?
Babe, babe,
I'm even comfortable here.
babe, don't do that. Babe, don't do that. I can't do anything bad to you. Please, please come by this side. Babe.
If you touch me again, thunder will strike you.
You know, even the angels are seeing the way you are sleeping on the floor and I'm here sleeping on the mattress.
God will punish you.
This is not fair at all.
It's not fair.
Come on the mattress.
Okay. Okay, come here. Let's switch places.
Yeah, you better switch the places. You can't sleep here while I'm sleeping there.
Stupid.
Wake up. Wake up. Wake up now.
Babe, surely.
I'm fed up. Wake up. Go back.
Babe, babe, okay, come.
Go back to the forest.
Babe, surely.
So that the lions can eat you.
Sorry, babe. Okay, come. Babe, I'm sorry.
Why are you putting me through temptations?
I'm sorry, babe.
Hmm?
I'm sorry.
This is not fair.
I'm sorry.
Hmm?
I'm sorry.
Let me switch off the light.
What? Eh?
You don't want, you want to go outside?
Okay, babe.
Eh?
Switch off, switch off.